Hii inaitwa sports laundering. Sports laundering. Kuna ile money laundering, unatakatisha fedha. Hii sports laundering wanaleta au washikaji kwanza waliokasirika Tanzania sasa hizi ni Gen Z. Hivi Gen Z wanamjua Rio? Kacheza Manchester miaka 25 iliyopita, sijui 20. Kwa hiyo hawatafanikiwa kwa namna yoyote kusugarcoat, kumwaga sukari juu ili kupoteza uchungu. Kwa hiyo hii haitawezekana. Watanzania, jukumu letu ni moja, kuendelea kuungana kama hivi. Kwanza niwashukuru sana Arusha kwa kujitokeza kwa maelfu namna hii. Hii inaonyesha na inapeleka salamu kwamba pamoja na kukibagaza chama chetu, kukifungia zaidi ya mwaka mmoja, bado chama hiki ndio imani pekee ya Watanzania. Ndugu zangu, tuendelee kuungana wafanyakazi, tuendelee kuungana wafanyakazi, wakulima, wafanyabiashara Tanzania nzima, Arusha, Mbeya, Manyara, Bukoba, wote tuungane kuhakikisha kwamba tunamaliza udhalimu wa serikali ya CCM. Jana wamemteka msaidizi wa Lissu anaitwa Jumbe. Juzi polisi wanakuja wanasema, mwanzo tulipotekwa walikuja na neno watu wasiojulikana. Jana wamesema jamaa ametekwa na watu wasiojitambulisha. Kwa hiyo mkifanya mchezo majina yatabadilika, lakini vitendo vitaendelea. Tunahitaji kuungana kwa pamoja, na katika hili polisi katika hili nawaambia, shtukeni masela, polisi wadogo, lakini angalia hali zenu, bado wote ni choka mbaya. Afadhali hata mimi nina laba kali kuliko buti zenu. Polisi, polisi, people, polisi, unasaidia Chama cha Mapinduzi kupora uchaguzi. Aya, sasa miaka kadhaa baadaye, siku uchaguzi umeshapita, hii 2026, nikikuangalia wewe polisi mdogo uliyeshika bunduki Tanzania wenzako, maisha yako yamebadilika kiasi gani? Kama sio bado una hali mbaya mpaka leo. Na ndio maana hata tunapohutubia kama hapa tukishuka, nashukuru sana mnapokea wana, mnasema aminia, aminia Jongo umetusemea, aminia Jongo umetusemea. Tutaendelea kuwasemea, lakini ifike mahali na nyinyi mwache udwanzi, msikubali kutumika kama kondom. Mnatumika, matumizi yakishaisha mnaachwa. Ndugu zangu, kunja ngumi muda hautoshi, tuagane. Kunja ngumi muda hautoshi, tuagane. Kunja ngumi Arusha, Arusha people, people. Tunasema tena, kabla ya never again, tunataka kujua what happened. Asanteni sana Arusha, nawapenda sana, Mungu awabariki.
Asanteni, asanteni Mheshimiwa Sugu, nataka uniachie kesi.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.